Mengi na vigelegele. Mara baada ya taarifa ya madarasa tutapata taarifa kuhusiana na maji. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ifuatayo ni taarifa tu fupi ya shule hii ya msingi Chato, shule ambayo imeshakaa kwenye historia kubwa ya taifa letu na ulimwengu mzima. Ni shule ambayo wewe Mheshimiwa Rais umesomea hapa. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumeshaiweka katika utaratibu wa kipekee ambapo ofisi ya mkoa chini ya katibu tawala itakuwa na utaratibu maalum wa kuisimamia katika heshima na taratibu ambazo zitaendelea kwa kadiri ya mahitaji ambayo yataonekana na uongozi wa mkoa. Lakini ni heshima kubwa tu nitoe taarifa fupi kwamba shule hii ina wanafunzi 3662 ambapo kuna shule mbili, kuna Chato msingi A na Chato B. Zote jumla wanafunzi ni hawa, wavulana 1751 na wasichana 1911. Mheshimiwa Rais, aidha shule ya msingi Chato pia ina shule shikizi ya Mkuyuni ambayo ina jumla ya wanafunzi 900 wakiwemo wavulana 416 na wasichana 488. Ujenzi wa vyumba vya madarasa vitatu na ofisi mbili za walimu. Mheshimiwa Rais, katika jukwaa letu hili upande wa kulia kuna vyumba vizuri vya kisasa kabisa ambavyo vinaonekana. Ujenzi huu wa mradi ulianza rasmi tarehe 9 mwezi wa kwanza 2017 na ni ujenzi ambao ulisimamiwa nawe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulipofanya ziara tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wa 2017 na kuzungumza na walimu na wanafunzi. Mazungumzo haya yalifanyika kwenye eneo la mti wa mwembe ulioupanda ukiwa mwanafunzi mwaka wa 1972 wakati ukiwa darasa la 5. Mheshimiwa Rais, kengele iko pale mbele katika ule mti, ni historia na kumbukumbu kubwa kabisa, ni tunda lako katika shule hii. Naomba makofi ya kutosha kwa Mheshimiwa Rais. Aidha, Mheshimiwa Rais pia ulitoa ahadi ya kujenga vyumba vya madarasa matatu na ofisi mbili ambazo zinaonekana pale za walimu kama mchango wako wa kukumbuka na kuenzi mchango wa walimu wako pamoja na jamii nzima, pia kupunguza upungufu wa miundombinu na samani katika shule ya msingi Chato. Ujenzi huo kama nilivyosema ulianza tarehe 9 mwezi wa kwanza 2017 chini ya kampuni ya ujenzi ya Mayanga Contractors. Hadi sasa kazi ambazo zimesalia ni uwekaji wa sim tank za maji na uwekaji wa thamani na umaliziaji wa ufungaji wa mfumo wa umeme na feni, kazi ambazo ni ndogo ambazo ziko katika hatua ya kukamilika. Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Geita hususan katika wilaya ya Chato na shule hii kuendelea kutoa shukrani kwa hiyo jumuiya ya shule ya msingi Chato, walimu na wanafunzi na jamii na uongozi wote kwa ujumla. Shukrani zetu za dhati kwa moyo wa kujitolea na kukumbuka zaidi historia kama mwanafunzi aliyepita katika eneo hili. Huu pia umetupa maswali makubwa ya kujiuliza leo hii, viongozi wote ambao tunasimama, je, tumeacha alama gani katika maeneo ambayo tuliweza kupata elimu? Kwa hiyo huu ni mfano wa kuigwa kwa wanafunzi, viongozi na kila mwanajamii katika kuchangia jitihada za serikali za kuleta maendeleo kwa wananchi. Tena tunatoa shukrani kubwa kwa kuendelea kuongeza shilingi za Kitanzania milioni 339 na laki sita na hamsini elfu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 12, ofisi mbili za walimu na matundu 60 ya vyoo ili kupunguza upungufu uliopo wa miundombinu. Ujenzi huu unaoendelea upo katika hatua za ukamilishaji ambapo tunaamini tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020 ujenzi wa mradi utakuwa umekamilika na thamani itaonekana na chenchi itatakiwa ibakie kwa utaratibu wa force account. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukujalia afya njema, hekima, busara na maono mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yako ya kitaifa na kimataifa, hususan katika mageuzi ya kweli ya kipekee ya kihistoria ya uchumi yanayolenga kuwakomboa wanyonge wote, ikiwemo sisi Wanageita na hata Chato ambao tunakusikiliza hapa. Aidha, kila upatapo nafasi Tunaomba tena uendelee kutujenga, kutuongoza, kutuonya, kutuasa. Tunajua kabisa kwamba katika kinywa chako ambacho baraka za Mwenyezi Mungu zinapitia huko, yako maneno ya kutubariki. Tunakushukuru. Tuna deni moja tu litakalodumu kwenye maisha yetu, kukuombea uendelee kukaa salama kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Makofi, makofi na vigelegele.